Asante mwenyekiti, na kushukuru. Mimi nina maoni kwenye sheria hii ya vyama vya siasa. Kimsingi serikali imeleta muswada wa mabadiliko ya sheria mbili na wameziweka kwenye mswada mmoja, kwa maana ya kwamba mara baada ya mabadiliko itakapowekwa kwenye vitabu vya kisheria, mswada huu utakuwa title sio, kwa sababu zitaenda kubadilisha zile specific sheria, sheria ya election expenses na sheria ya vyama vya siasa. Sasa mimi maoni yangu ya kwenye sheria ya vyama vya siasa, ukitazama taarifa ya kikosi kazi, malalamiko mengi ambayo yalitolewa na wadau yalikuwa yanahusu amendment za sheria ya vyama vya siasa zilizofanywa mwaka 2019, ambao mabadiliko yale yalifanya shughuli za kisiasa kuwa na ujinai, na mapendekezo mengi ya wadau wengi, ukisoma taarifa ya kikosi kazi, yalikuwa yanapendekeza kuondoa jinai kwenye sheria ya vyama vya siasa. Bahati mbaya, mapendekezo ya mswada ambayo yamekuja, jambo lilo halikutazamwa kabisa. Kwa hiyo mapendekezo yetu ni kwamba waandishi wa sheria waende wakayaangalie ma amendments ambazo tulizifanya mwaka 2019 ambazo zinajinaisha siasa, waweze kuondoa vile vifungu na kutengeneza amendments ambazo itavifuta vile vifungu vya mwaka 2019. Eneo la pili ni eneo la jinsia. Kwenye taarifa ya kikosi kazi kuna mapendekezo mahususi ya threshold za viongozi wa kitaifa wa vyama ikiwemo pamoja na vyombo vya maamuzi. Threshold isipungue asilimia 30. Kwenye amendments ambazo zimependekezwa na serikali, hilo jambo halipo kabisa, na ni jambo ambalo lilikuwa lina mwafaka wa pamoja wa watu wote, halikuwa controversial, kwamba ukiwa na viongozi wa kitaifa sita kwenye chama cha siasa, basi angalau watu wa jinsia moja wasizidi, wasipungue wawili, yani a third. Imeondolewa kabisa kabisa. Kulikuwa tunaomba watu wa Parliamentary Drafts People kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali wakatazame tena hilo, kwa sababu ni jambo ambalo pia halikuwa na controversy yoyote ile. La tatu na la mwisho ni hili jambo ambalo makamu wa kwanza amelizungumza na wachangiaji wengine asubuhi wamelizungumza na Ave Maria pia katika pepa yake amelizungumza. Kuna amendment ya kifungu kinachohusiana na ruzuku ya vyama vya siasa. Kwanza, amendment inayoletwa sio reformist, ni amendment ambayo kiuhalisia ina madhara. Mfumo wa ruzuku hivi sasa ni kwamba vyama vinaenda kwenye uchaguzi kutokana na idadi ya wabunge uliopata, kutokana na asilimia ya kura za wabunge ulizopata nchi nzima, na kutokana na idadi ya madiwani uliopata, ndio mgao wako wa ruzuku unakuwa hivyo. Mapendekezo ambayo serikali imeyaleta inasema kwamba basis ya ruzuku isiwe uchaguzi mkuu, iwe ni pamoja na chaguzi ndogo. Hakuna kitu kama hicho duniani popote. Basis ya ruzuku zote duniani kote, best practice ni general election. Lakini sisi tunafahamu ni kwa nini mapendekezo haya serikali imeyaleta, na inawezekana ilikuwa imewawaza muda mrefu. Hapa katikati kwa kuna wimbi la kuunga mkono juhudi. Wimbi lile la kuunga mkono juhudi baada ya chaguzi ndogo kufanyika halikuathiri ruzuku kwa upande wa kura.
Sasa serikali inataka kulegitimize hiyo process ya kuunga mkono juhudi ili mbunge akihama chama akapewa tiketi kwa chama kingine ahame na ruzuku, ahame na haiwezekani. It is wrong. Principally it is wrong. Na tuliwaambia watu wa serikali na watu wa ofisi ya msajili ndio walikuwa wanang'ang'ania hili jambo, na ni jambo lao peke yao. Tuliwakatalia kwenye kikosi kazi, wamekuja kulichomeka kwenye mswada. Mwenyekiti, it is wrong. Pendekezo la wadau sio kufanya hicho walichokisema. Pendekezo la wadau ni kutransform mfumo wa ruzuku ili kuvijenga vyama kama taasisi kwa kuhakikisha kwamba 10% ya bajeti inayotengwa na serikali kwa ajili ya ruzuku inagaiwa kwa vyama vyote vyenye usajili wa kudumu na zilizokuwa na sifa kwa usawa. Hii itaviondoa vyama kwenye mifuko ya watu. Leo hii huwezi kuwa diwani nchi hii, huwezi kuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji au ya mtaa nchi hii, huwezi kuwa mbunge nchi hii, huwezi kuwa rais nchi hii, lazima utokane na chama cha siasa. Anaweza akatokea muuza unga kama yule wa juzi aliyekamatwa Kigamboni, akauza unga wake, akaenda kwenye chama A, akakifinance fully. Mtakuwa na wenye vitu wa mitaa wauza unga, mtakuwa na madiwani wauza unga, mtakuwa na wabunge wauza unga, mnaweza mkapata rais muuza unga. Inachotakiwa ni kuvijenga hivi vyama kitaasisi. Mfumo tunaotumia sasa wa ruzuku ili ni mfumo umepitwa na wakati wa 1995, ndio kwanza tunaanza vyama. Tuna experience ya miaka 30 nao. Wadau wote, na hili jambo halikuwa na controversy yoyote. Hoja iliyo
Ikatiwa saini, halafu baadaye iletwe baraza.